Zaidi ya miezi miwili tangu Misri kuripoti kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika, janga hili sasa limefikia kila upembe wa Afrika, bara ambalo lina watu bilioni 1.2. Kati ya mataifa 54 ya Afrika, ni Lesotho pekee ndilo taifa ambalo bado halijaandikisha kisa hata kimoja cha ugonjwa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Takwimu za Mei 6 zinaonyesha kwamba watu 1959 wameaga dunia barani humo kutokana na virusi hivyo, baadhi ya watu tajika wakiwa hawajasazwa baada ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kongo Jacques Joachim Yhombi Opango na waziri mkuu wa zamani wa Somalia Nur Hassan Hussein kuaga dunia. Takwimu za kituo cha udhibiti na kinga dhidi ya magonjwa barani humo zinaonyesha kwamba visa vya maambukizi ni 49,352 huku watu 16,315 wakiwa wametibiwa na kupona. Afrika Kusini ndiyo nchi yenye maambukizi mengi zaidi ya COVID-19, nchi hiyo ikiripoti maambukizi 7572, watu 148 wakiaga dunia nchini humo, Misri ikiwa ya pili kwa visa 7201, vifo vikiwa 452. Watu 181 wameaga dunia nchini Morocco kuliko na visa vya maambukizi 5219, huku 470 wakifariki nchini Algeria kati ya maambukizi 4838, huku Nigeria ikisajili vifo 98. Barani Ulaya, nchi ya Uingereza sasa imeipiku Italia kama nchi iliyoathirika vibaya zaidi kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Nchi hiyo imeripoti vifo 29,427 kati ya maambukizi 194,990, Italia ikiwa na vifo 29,315 kati ya maambukizi 213,000, huku Hispania ikiwa ina visa 250,561 vya maambukizi, 25,613 kati yavyo vikiishia kuwa vifo, nayo Ufaransa ikiwa imesajili pia vifo zaidi ya 25,000. Taifa jingine linalovutia macho wadadisi ni Urusi, ambako visa vya maambukizi 10,559 vimesajiliwa kwa saa 24 zilizopita, kufikisha idadi ya maambukizi nchini humo hadi 165,929. Hii ni siku ya nne taifa hilo limeandikisha maambukizi zaidi ya 10,000, japo vifo vinaonekana kudhibitiwa nchini humo, nchi hiyo ikisajili maafa zaidi 86 pekee kufikisha 1537 idadi jumla ya vifo nchini humo. Duniani kote, Marekani ndilo taifa lenye kipigo cha juu zaidi cha korona, nchi hii ikiwa imesajili maambukizi 1,238,040, mara tano zaidi ya nchi nyingine yoyote ile, watu zaidi ya 73,000 wakiwa wameshafariki nchini humo. Zaidi ya watu 259,000 wameaga dunia ulimwenguni kote kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, kati ya maambukizi milioni 3.8, huku watu milioni 1.3 wakitibiwa na kupona ugonjwa huu. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.